Biblia inasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Si ni sawa? Si ni sawa? So kwenye ufalme wa Mungu umeingiza faida gani ili Mungu akupe ujira? Do you know kila fursa Mungu aliyokupa ya kukutana na mtu amekupa nafasi ya kumtangaza. Na kwenye Yeremia anasema mtu yoyote ambaye nimemkutanisha na mtu na asimwambie habari zangu mimi, huyo mtu akifa katika dhambi, damu ya yule mtu naidai kwako. Imagine unafika mbinguni, Mungu anakuambia mbingu ile pale uingii. Alimsogeza Penueli karibu yako, hukumwambia ukweli kuhusu mimi kwa sababu alikuwa rafiki yako. Ulikuwa unajua ni mzinzi ila hukumkemea. Ulikuwa unajua ni mwongo, hukumkemea. So kila mahali Mungu anakokupa kuwepo, every place that God has positioned you to be, He has given you the chance to introduce him to that place. Kila eneo Mungu analokuweka amekupa fursa ya kumtambulisha hapo. Maana yake Mungu anajua mimi sijulikani hapa, hawa watu hawanijui, lakini wewe unanijua, hawa hapa nakupa na kuweka nafasi ukae. So unaweza kushangaa uko kwenye ajira miaka mitatu, kumbe Mungu anataka umtambulishe. Miaka mitatu ikiisha hujamtambulisha, zengo hili hapa, kazi huna. Sio kwamba kazi huna, mission iliyokupeleka pale kuifanya. Mission ilikuwa sio kazi. Mission ilikuwa ni shuhuda. Inawezekanaje wanafunzi wenzako hawajui kama una Mungu? Inawezekanaje? Marafiki zako hawajui kama umeokoka? Inawezekanaje? Unawaficha nini? Yaani una nini cha kufanya cha siri ambacho wakijua umeokoka watakunyima? Nilikwambia siku moja hapa, kuibeba nguvu ya Mungu sio lazima uwe mchungaji. No, nikwambia are you a doctor? Carry wonders there. Wewe ni mwanafunzi, beba nguvu huko. Wewe ni mkulima, beba nguvu kwa wakulima. Wewe ni mfugaji, kwa wafugaji wenzako, beba nguvu huko. Mahali popote Mungu anapokuweka, amekupa eneo. Na Bwana, naomba uniinue, nipe upako wako nikutumikie. Huko ulipokuweka sasa hivi umenitumika kwa kiwango gani? So unamwomba Mungu akupe taifa. Muda huu wewe ni mwanafunzi. Class penyewe, class hawajui kama una nguvu za Mungu. Alafu unamwomba Mungu akupe taifa. Anaanzia wapi? Bila sema ukiwa mwaminifu kwenye madogo, anakuamini kwenye. Sasa darasani tu hapo kwanza hujawahi kuombea hata pepo.